Shalom. Yeah, tuko kwenye mwendelezo wa somo la namna ambavyo Mungu anawainua watu na kuwapeleka juu. Kila mtu ana shauku ya kufika juu, lakini sio wote wanaofika juu. Sasa kuna namna, kuna njia, kuna kanuni, kuna pattern ambazo zinamfanya mtu afike juu. Naitwa Sospeter Japhet Ndabaha na utakuwa pamoja na mimi nikiwa na mchungaji
Pastor Jonas Msoma.
Yes. Sasa kitabu cha Zaburi sura ya 3 mstari wa 3 Biblia inasema ya kwamba na wewe Bwana u ngao yangu pande zote, utukufu wangu na mwinua kichwa changu. Asema, for thou O Lord art a shield for me, my glory and the lifter of up of my head. Maanake Mungu ni Mungu anayewainua watu, lakini ana njia za kuwainua watu. Mungu hawezi kukuchukua tu ukajikuta huko juu, kuna pattern, si ndio? Lakini tumeshazungumza pattern ya kwanza ni purpose discovery, kugundua kusudi la kuumbwa kwako na kukaa hapo, sio unagundua alafu nakuwa unalukaluka. Sasa karibu sana mchungaji, tutakuwa na Pastor Jonas hapa akiwa akitupa kanuni na pattern ambazo zinamsaidia mtu aweze kwenda hatua kwa hatua mpaka kule ambapo Mungu amemkusudia na kumtazamia. Karibu sana mchungaji.
Asante mtumishi wa Bwana Yesu, na mshukuru Mungu kwa nafasi nyingine ambayo tumepata. Tulizungumzia na kwa sehemu ya kwanza kwamba namba moja inatakiwa ulijue kusudi, lakini hauishii kwenye kulijua kusudi. Namba mbili, inatakiwa uwe na uwezo, uwezo kwenye hilo kusudi ambalo unalitumikia. Uwezo, uwezo. Biblia inasema kwamba kwenye kitabu cha Mithali sura ya 24 mstari wa 3 na 4, Biblia inasema kwamba nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika na kwa maarifa. Nyumba ina maana nyumba, anapozungumzia nyumba kuna namna mchungaji ulizungumza kuhusu nyumba kwamba nyumba ni sisi. Kwa hiyo sisi tunajengwa kwa hekima, lakini na kwa ufahamu tunathibitika, lakini anasema kwa maarifa vyumba vyake hujazwa.
Sawa.
Kwa lazima uwe na uwezo. Kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 25 kuanzia mstari wa 14, Biblia inasema kwamba ufalme wa Mungu, pale anamzungumzia Mungu, unafanana na mtu ambaye unafanana na mfanyabiashara ambaye alienda akawapa watu fedha. Talanta ni fedha, na anasema alivyowapa alimpa kila mtu kwa kadiri ya uwezo. Kwa uwezo unasababisha ni kwa namna gani Mungu akupe vitu au Mungu akuinue au akuongeze akuweke katika upana gani, ni kulingana na uwezo ambao unao.
Sawa.
Kabla Mungu hajakuletea capacity ya kuwa na wateja wengi kwenye biashara yako na kile kitu ambacho unakifanya, huduma unayoifanya, lazima ahakikishe una uwezo wa kumanage kile kitu kitakapokuwa kikubwa kabla hajakuletea.
Sawa.
Kwa ni muhimu kuongeza uwezo kabla ule ukubwa na kule kuinuliwa unakokutaka hakujatokea.
Sawa. Najifunza kitu kwenye eneo la uwezo ni kwamba ukienda baharini na ndoo, mwingine akaenda na kikombe, kila mtu atachota maji kulingana na ukubwa au uwezo wa kifaa chake, si ndio? Maanake uwezo ni very critical ukitaka kwenda mahali popote na kuleta utofauti. Na changamoto ni kwamba uwezo hauwezi ukafanya impartation. Uwezo ukaomba upewe uwezo. Uwezo unajengwa. Maana akasema nyumba inajengwa kwa nini? Kwa maarifa. Ehe, ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5 anasema ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai. Kama nini?
Mawe yaliyo hai.
Mawe yaliyo hai. Lakini nyumba inajengwa bila mawe au ikiwa na mawe? Ikiwa na mawe. Anasema mmejengwa muwe nyumba ya Roho. Kumbe sisi ni nyumba, lakini nyumba inajengwa. Kwa hiyo ili uwe na uwezo unaujenga.
Sure.
Sasa ni vitu gani mtu atatumia kujenga uwezo wake kwenye eneo fulani?
Jambo la kwanza kwenye nafikiri kwa sababu umeniuliza hivyo. Labda kwanza kabla sijataja hivyo vitu, kuna concept ambayo watu wana miss au wana miss wanapokuwa wanakuja kutafsiri uwezo.
Sawa.
Sehemu ambayo watu wana misconcept ni sehemu ambayo kwamba mtu anaangalia uwezo wake kulingana na rasilimali zilizomzunguka, aina ya watu waliomzunguka. Hapo ndo ambapo watu wana misconcept. Uwezo hautokani na rasilimali zilizokuzunguka, familia uliotoka, au aina ya watu ambao wamekuzunguka ni watu gani.
Sawa.
Uwezo ni kitu ambacho unacho ndani. Ndio maana Mungu anamtokea Gideon.
Yes.
Yeah, thank you so much.
Yeah.
Wewe una roho wa Mungu ndio maana umeweza kudesign
Gideon.
Gideon. Gideon anamwambia nenda kwa uwezo wako. Gideon anasema mimi nimezaliwa kwenye familia ya kimaskini. Hatuna uwezo wa kwenda kuleta ukombozi kwanza kwenye familia yetu, hapo Wa nchi kabisa. Mungu anamwambia nenda kwa uwezo, uwezo uko ndani.
Wow.
Na kwa sababu uwezo unakuwa ndani, unafichwa na wakati mwingine unafichwa na mazingira ya nje.
Hallelujah.
Wale ambao waliletewa talanta 5, talanta 2 na talanta 1, wengi wanafikiri pale mwenye uwezo ni yule mwenye talanta 5. No, mwenye uwezo ni yule mwenye talanta 1. Kwa mfano mchungaji, nikakupa 100,000, alafu mwingine nikampa milioni 10, nikawaambia nyie wote fanyeni biashara. Baada ya muda nakuta yule mwenye 100,000 ameinua ile 100,000 mpaka ikafika milioni 10. Alafu wewe milioni 10 umeinua mpaka milioni 20.
Sawa.
Unakuja kugundua huyu aliyetoka kwenye 100,000 akainua mpaka ikafika milioni 10 ana uwezo kuliko yule aliyeinua kwenye milioni 10. Kwa sababu gani? Kuanza na kidogo alafu kikaweza kusustain, alafu kikaweza kukua, inahitajika nguvu kubwa sana pale.
Yes.
Kunahitajika uvumilivu, kunahitajika ubunifu, kunahitajika namna ya kuinteract na watu mpaka kile kitu kidogo kikue.
Yeah. Sawa. Sawa.
Kwa kumbe mara nyingi unapoona una maarifa machache, una uwezo mdogo, umezungukwa na watu wachache, una fedha chache, umetokea kwenye familia ya kimaskini, ni kwa sababu una uwezo mkubwa.
Sawa. Hallelujah.
Kwa sababu mtu ambaye yule tutolee mfano ambaye amepewa talanta, yule aliyepewa talanta 5. Imagine ile talanta kwenye zile talanta 5, ile ya 5 ingekufa, zikabaki 4, ile 4 ingekufa. Bado angekuwa na options zinabaki 3.
Sawa.
Na ile 3 ingekufa bado ana option. Angeweza kutokea kwenye zile 2. Lakini yule aliyepewa moja, aliyepewa moja ana kazi ya kuirezi ile moja.
Sawa.
Kwa shida sio kwamba alikuwa ni uwezo, maana haijasema pale aliyekuwa na uwezo ni yule mwenye talanta 5 ndio mwenye uwezo mkubwa. No, imesema kwa kadiri ya uwezo. Kwa shida ni kwamba yeye mwenye ile moja aliogopa akaenda kuificha.
Sawa.
Ndio shida, ndio watu anaangalia mazingira ambayo anayo, watu waliomzunguka, familia aliyotokea kimaskini, anaona kama hawezi kufanya kitu, msaada wake unatoka kwa mume wake atakayekuja kumuoa baadaye au watu ambao atakutana nao. Kwa anashindwa kutumia kuongeza I'm telling you mchungaji, umeniuliza ni vitu gani ambavyo mtu anaweza kufanya kuongeza uwezo. Namba moja, nianze kwa kusema maarifa.
Sawa.
Watu wengi hawajui uwezo walionao kwa sababu tu hawana maarifa. Watu hao wanaangalia kukosa maarifa.
They are ignorant of themselves. Yani hawajijui vizuri.
Yes.
Wow.
Na hapo ndio inapokuja zana ya maarifa. Kwa sababu hana maarifa, hajui yeye ni nani, amekosa kujua. Unajua maarifa ni kukosa kujua.
Na jambo lingine, changamoto kwenye eneo la uwezo ni kwamba kila jambo likiwa dogo ndo linapitia vita vingi kuliko linapokuwa kubwa. Mtoto akiwa mchanga, mara ameumwa, mara ametama, mara ameangukia karibu na moto, kwa inapitia changamoto nyingi. Yeyote anaweza kuraise kidogo kuwa kikubwa, kikawa na uwezo mkubwa, inahitaji ulivyosema uvumilivu, kuinteract na vitu vingine. Unafahamu wale wenye ukoma wanne, wale wenye ukoma wanne, maana yake wangesubiri wapone kwanza, wawe na uwezo wa kwenda kulikabili jeshi, wangeenda.
Yeah, sure.
Unasubiri habari za Gideoni, aliambiwa subiri uwe na uwezo ukaliendea jambo hili, alisema nenda kwa uwezo Maana yake alikuwa na uwezo, alikuwa hajui.
wako.
Alikuwa na wazo dogo linaonekana ni wazo kama cheche ya moto, kumbe ni mlipuko mkubwa. Kilianza kwenye eneo hilo, wazo la biashara litaweza kutatua changamoto, generation of wealth inaweza kuja kwenye familia yake. So hiyo inahitaji kuanza katika hatua ile ile, lakini usikubali vile, ni kuendelea kuongeza nini?
Uwezo.
Uwezo. So jambo la kwanza ni kuwa na maarifa. Jambo la pili linamfanya mtu aongeze uwezo Sawa.
ni maono. Maono makubwa. Kinachosababisha watu uwezo wao unakuwa mdogo ni kwa sababu mtu kwa mfano anaanzisha restaurant.
Sawa.
Au anaanzisha kamgahawa.
Sawa.
Anataka awe na mgahawa tu kwa sababu familia yake sio inalala na njaa.
Sawa.
Kwa maono yake yataishia kwenye kulisha nyumba tu.
Sawa.
Sasa hapo uwezo hauwezi ku maximize.
Sawa. Hauwezi kuongezeka.
Hauwezi kuongezeka kwa sababu wewe unachokitaka ni kitu kwa ajili ya, na ina maana katika kila utakachokuwa unakifanya kwa siku kitakuwa ni kwa ajili ya kusustain ile familia yako, kwa ajili ya kusustain watu. Lakini ungekuwa una maono makubwa, yani umepanua maono yako, huduma yako unataka iwe kubwa, lazima na uwezo wako utaongezeka ili uweze kufikia ule ukubwa.
Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kumbe hata uwezo wa Ibrahim kuwa baba wa mataifa sio matokeo ya kufunga na kuomba, matokeo anavyoona.
Ndio. Ni
Sawa. Jambo lingine anaweza nikaongezea pia ambayo inafanya mtu aongezeke uwezo ni kuchochea kile alichonacho.
Yeah, sure.
Anasema uchochee ile karama. Huyu ni Paulo, na Paulo akisema anapaswa kusikilizwa, si ndio? Ameandika vitabu vingi, amepitia mambo mengi, ameshinda vitu vingi, mifumo ilikuwa inampinga, lakini aliweza kusustain. Anamwambia Timotheo ya kwamba uichochee ile karama Ulioipata kwa kuwekewa mikono. Kwa usipochochea, kuchochea ni kupractice. Mtoto hawezi kuwa na uwezo wa kukimbia kama practice kutambaa, atakuwa anasimama na kuanguka. Na jambo lingine ambalo linamfanya mtu na mtu afanye nini kwenye eneo la uwezo, ni vitu gani aweze kufanya sasa ili aanze mchakato wa kuongeza uwezo, ili sasa aweze kufika na kuona ile picha anayoiona mbeleni?
Labda naweza kusema kwamba tusiende mbali kwenye eneo hili. Kuna andiko moja kwenye kitabu cha Mithali inasema kwamba maarifa mengi yana
Unachosha mwili. Unachosha mwili. Kujua sana,
Kujua sana. Yes, Kunachosha mwili.
Kunachosha mwili.
Jambo la kwanza ambalo mtu sasa anatakiwa alifanye ili uwezo uweze kumanifest. Na moja ni anatakiwa afanye yale ambayo tayari ameshajua.
Yaani cha kwanza ni kufanya.
Ni kufanya.
Yaani cha kwanza ni kufanya. Hamna kanuni, cha kwanza ni kufanya. Wewe ni kitu gani unakisikia ndani? Cha kwanza ni kufanyaje?
Kufanya.
Nenda katika uwezo huo huo. Acha kutia huruma. Sitaki tukufariji hapa. Tumekufariji inatosha. Unajua nini? Anza hicho hicho unachokijua katika udogo huo huo, nenda katika uwezo wako. Ndio uwezo unavyoongezeka. Uwezo hauongezeki. Mtu mmoja akatoa mfano nikiwa tunamalizia. Akasema ukimchukua samaki ukamweka kwenye ndoo, atakuwa kwa kulingana na ukubwa wa nini? Ukubwa wa ndoo. Ukimweka baharini unashangaa na kuwa nyangumi kabisa mkubwa. Maanake nini? Maanake exposure itakusaidia pia kuongeza uwezo wako.
Na mtu mmoja akasema hivi, wakati mzuri wa kupanda miti ulikuwa ni miaka 20 iliyopita.
Sawa.
Lakini wakati mzuri wa kupanda miti ni sasa kwa ajili ya miaka 20 ijayo.
Very powerful.
So ina maana kwamba nje ya kufanya, unajua watu wengi wana vitabu, mtu anajisikia nimesoma vitabu 400 sijui nimesoma vitabu 500, tuoneshe matokeo ya vitabu 500 hapo.
Kwa hiyo uwezo unajengwa kwa maarifa, na tafasiri ya maarifa ni kufanya.
Ni kufanya.
Hekima ni kufanya.
Hekima ni kufanya.
Kwa hiyo ndugu yangu, chochote ambacho unacho, shauku yoyote unayo, maono yoyote ulionayo, unachokisikia moyoni, Yeremia akasema kumekuwa ni kama moto moyoni mwangu na mifupani mwangu, nimeshindwa kujizuia. Maana yake chochea hicho kitu unachokiona ndani yako mpaka ushindwe kujizuia, isipokuwa umechukua hatua, isipokuwa umeanza hiyo taasisi, umeanza hiyo biashara, umeanza hilo jambo. Na unavoanza hatua ya kwanza, wale wenye ukoma wanne na wapenda sana, waliopiga hatua, unajua wangepiga hatua ya kwanza wakaishia hapo, wale wa jamaa wale wana askari wangesikia kishindo kama cha jeshi? Hapana, walipiga hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, na kwa hiyo jinsi ambavyo walikuwa wanapiga hatua ndivyo ambavyo wale walikuwa wanasikia kishindo kinawafanyaje, kinawakaribia. And be mindful, walikuwa ni national deliverers, watu ambao walikuwa wameshakatiwa tamaa kabisa. Kwa nini? Walichukua hatua na kuenenda katika uwezo huo huo. Asante sana na kukaribisha kwenye jambo lingine la tatu ambalo litakufanya wewe una shauku, lakini hatufanyi mambo kwa sababu tuna shauku. Maandiko yanasema, je, unataka kujenga mnara? Aketi kwanza. Kwa haya mambo atakufanya uketi kwanza ili uweze kujua pattern ya kufanya kuweza kujenga maisha ambayo ni kielelezo kwenye nyakati hizi tulizonazo. Shalom, karibu tena kwenye pointi ya tatu. Amen.